Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Yes bwana, mambo vipi? All the way from Lokoma TV. Mimi naitwa Skyla Mlaki, behind the camera yuko Kisingo Grafa, eh? Bila kusahau dereva ambaye amenitoa Sinza mpaka mitaa ya Tabata yuko kumfuata Zuu Emilius Kipinga. Ndo tuko pamoja tumefanikisha mchongo hapa kuja huku kupiga story na moja kati ya dada ambao wana trend sasa hivi na wanafanya vizuri kulingana na kile ambacho wamekifanya katika video ya Dulla Makabila ya Pita Huku. Zuu, mambo vipi?
Poa.
Ndio unavyovaaga hivi, mbona kama kwenye video na sasa hivi uko tofauti au unaniletea drama?
So drama, mi mtu wa Mungu bwana, mi namjua Mwenyezi Mungu na swali kila Ijumaa. Kwa hiyo ndo maana leo umeniona hivi kidogo nimetoka msikitini.
Uswali.
Nimetoka kuswali.
Hongera sana kama unakumbuka kufanya taiba.
Ya kabisa. Lazima ufanye ibada, hujui siku yako ya kufa, unajua eh? Yeah.
Nataka kujua kwa kifupi ile video ya Dulla Makabila ni kipi ambacho labda kimeleta mabadiliko sasa hivi kwenye maisha yako? Kinaweza kuwa kizuri hata kibaya pia, ungeshare na mashabiki.
Mabadiliko yapo kwa kweli kwa sababu Instagram DM zimekuwa ni nyingi. Lakini wengi wao, wengine wananiomba kazi, tufanye kazi, lakini wengine ndio hivyo wanakuja kwa ujinga. Yaani unajua kuna mtu anakuja Instagram anakuambia, "Wewe sika kuimba malaya pita huku, wewe si malaya, hebu nionyeshe kama kweli wewe malaya." Anasahau kama mimi nimeigiza pale. Kwa hiyo fursa ni nyingi na watu wanaendelea kuja, nafurahi, naona fursa zinafunguka. Kwa hiyo sio kitu kibaya, kazi zimekuwa nyingi.
Familia yako ni watu wa aina gani? Pia ni wa dini? Maana naona pia hata asili yako kama Mwarabu si Mwarabu, Mpemba si Mpemba. Ni asili ya wapi pia? Afu niambie ni watu wa dini ama ni watu wa kawaida?
Mi Makonde OG. Mi Makonde. Ila mi babangu ni Muislamu swala tano. Kwa si unajua Makonde ambao wametoka Mozambiki huko eh? Wamechanganyika changanyika. Kwa hiyo mi ni Makonde ambaye nimetokea Mozambiki huko. Kwa hiyo babangu mimi ni Muislamu, mamangu ni Mkristo. Yeah, baada kuna kipindi walibadilisha dini na nini, something like that, wakaoana wakaja wakaachana kama kitu kama hivyo.
Kwa hiyo baada ya kuona ile video tena kipande kile na wewe malaya unaambiwa naye malaya pita hivi, haikuleta shida nyumbani?
Imeleta shida kwenye matani. Watu wengi wanapenda unajua lile jina malaya sio neno zuri eh? Mimi nimefanya tu kazi pale, lakini baada ya watu kuona ile video kila mtu amekuwa na we malaya pita huku. Kuna mtu anaweza akaingizia utani, lakini kuna mwingine anaweza akaliingizia kama tusi. Kwa hiyo huwaga na mapokezi mawili, umeniingizia kama utani au umeniingizia kama tusi. Kwa hiyo ile jina silipendelei sana. Silipendelei.
Ushawahi kugombana na mtu kwa ajili ya kukuita hivi?
Hapana, hapana, sijagombana na mtu kwa sababu mara nyingi mtu anakuita akiwa anacheka. Malaya pita huku, kwa hiyo unaona masiala tu. Matani.
Ile dili ilikukuta vipi? Dulla alikupataje?
Hapo sasa masaa yanapoanzia. Kwani Dulla, kwani mimi sio mtu mpaka Dulla akanifuata?
Wewe ni mtu sasa, na nataka kujua connection yako wewe na Dulla ni ipi?
Dulla mimi ni rafiki yangu. Yes, Dulla ni rafiki yangu na ni shabiki yangu kupitia TikTok, ananifuatilia sana TikTok. Kwa hiyo vile vituko ambavyo anafanya TikTok kuhusiana na mambo ya uhuni, unajua mimi naongelea sana malaya. Yeah, akaona kama mimi na cover hii nafasi ya kufanya video yake. Kwa hiyo akanipigia simu, akaniambia bwana Zuu, na kazi yangu 1 2 and 3 naomba uje ufanye uigize kama malaya. Nikaona sawa, hakuna shida. Nikaenda nikafanya kazi yake. Kwa hiyo ni rafiki yangu Dulla.
Ulifanya kishikaji tu au alikulipa?
Alinilipa sana nikopaje kwa mfano. Hamna mikopo hapo.
Ulitegemea kazi itakuwa kubwa kama hivi ambavyo ilivyo, kwa sababu ni moja kati ya kazi ambazo zimefanya poa sana 2022 hata kufungua 2023. Ni kazi ambayo inakimbizana sasa hivi na nyimbo ya Diamond, sio kitu kidogo, especially katika upande wa Singeli. Ulitegemea kama inaweza ikawa hivi?
Kwa kweli sikutegemea, na hata yeye mwenyewe muhusika mwenye nyimbo hakutegemea, na sisi tuliohusika kwenye nyimbo kwa sababu tulishuti na nilivyomuona Grey location nikawaona watu wengine nikasema da, hii video inataka kuwa nini yani, unajua eh?
Kwa nini ulivyomuona Grey ukataka sema?
Yaani kuna ile kitu unawaza anacheza kama nani. Kwa hiyo tulivyoshuti kila mtu alichukulia poa. Kwa sababu ile pita huko hata location tulikuwa ni watu ambao tunacheka sana, ni watu ambao tulikuwa tuna masiala. Kwa hiyo mimi nilisafiri. Kwa hiyo video inatoka mimi niko tayari safarini.
Kwa hiyo huku nyuma ndo nasikia, "Oh bwana, video imetoka, pita huku." Mimi nikachukulia poa, kinaona kadi siku zinavyozidi kwenda video ikawa inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo hii ni kitu kikubwa sana kwangu, alafu ni mtu ambaye nimecheza kipande kimoja tu ila kimependwa na watu wengi, ambayo ni kitu ambacho sikutarajia. Kwa hiyo ni kama brace kwangu.
Inawezekana ile sini ya kwako na ya Gray ndo sini ambazo sasa hivi mtaani zinaongelewa sana na hata zilileta shida, si ndio? Wakati mko location, wakati labda Gray anashuti, kulikuwa kuna hali gani? Nataka kujua wakati unaangalia palikuwa kuna hali gani wakati anaambiwa sasa wewe alivyotamka vile pita huko.
Unajua kitu kimoja, Agrey kwanza yuko serious sana. Yuko serious. Na pale location kila mtu alikuwa tayari ameshajua uhusika wake ni upi. Kwa hiyo unakuta tulivyokuwa tukishuti pale hatukupata sana wakati mgumu, bali tu ni ile hali yake aliyokuwa nayo na jinsi ya kumwendo. Unajua wale wanaongea sana na nini. Kwa hiyo tulijaribu kumhendo akakaa sawa na kushuti. Lakini kitu kingine, Kobelo cha Pombe. Aise, Kobelo cha Pombe. Dula mwenyewe alishindwa kujikaza. Yaani Kobelo vile sura yake alivyoiweka, afa akamwambia pita huku, alikuwa anamaanisha mlango wa moto. Mwisho wa siku nani Kobelo cha Pombe akataka kupita huko afa akakosea, akataka kuoa, inachekesha kinya. Kinya. Mimi mwenyewe nilicheka binafsi.
Kwa hiyo enjoy moment zilikuwa nzuri.
Sana sana.
Hongera kwa hilo. Lakini katika pia mwaka 2022 mmoja kati ya mtu ambaye anapata shida sana kulingana na especially katika uwanda wenu wa video vixen ni Sophie. Sijui unamjua Sophie wa Harmonize ni ameloa. Ni mmoja kati ya watu ambao mmetoka sawa na mnafanya vizuri wote. Kwanza unajuana na Sophie?
Hapana, sio mshikaji wangu.
Sio mshikaji wako. Kwa hichi ambacho kinachoendelea, labda unaweza ukamshauri kitu gani? Ni kizuri, labda ni katika hali ya kujitafuta, lakini pia kama mwanamke mwenzie na mpo wote katika hii industry, unaweza ukamwambia kitu gani?
Atauponza. Yaani atauponza kabisa, aache shobo and then aache ujinga, kwa sababu ile ni fursa wewe umepewa kuonekana na kufanya kazi. Sasa wewe unavyotaka kuchukua fursa kama wewe ndo sehemu ambayo wewe unapendwa na sura yako kaa nyani, this is not good. Mimi sitaki kuliongelea hili swala, lakini ni kwamba atauponza dada, utauponza. Pili, achana na hii kazi. Tatu, kama umepata nafasi ya wewe kuonekana, jaribu kuonesha kile ulichonacho na kuweza, kama unafanya biashara, kama unauza nyanya, uza nyanya, kama vitunguu, uza vitunguu. Unataka kuforce nani ile mua, mwisho siku utakuja kukuta mambo. Yule ni mtu mkubwa amekunyamazia kwa sababu wanakuona kama kelele za chura zinapiga kelele tu. Kelele za chura zimzuii tembo kunywa maji. Kwa hiyo wamemkaushia tu, lakini mimi naona nafasi alopata aitumie vizuri. Mimi sipendi kukiongelea hichi kitu kwa sababu like it's stupid, kwa sababu uweze ukawa umepata nafasi afu ukawa unataka ile nafasi kuigeuza. Wewe tangu lini ukaona kuku na mbuzi wakawa wapenzi? Ushai kuona?
Ni mwanamke, anasema ni mwanamke na ana vigezo vya kuwa na Harmonize.
Kisa kutoka kwenye video moja ndio una vigezo vya hivyo unavyoongelea kuhusu Harmonize unamchukuliaje yani? Kwa haraka haraka Harmonize unamchukuliaje? Mtu ambaye kashapanda ndege, mimi mwenyewe ndege sijai kupanda. Yeye kashapanda hadi ndege. Kashakutana na rangi za kila aina unazojua, za njano, kijani, blue. Kashakutana na watu wana nywele kutoka hapa mpaka Zanzibar. Wewe unataka kumwambia nini? Kwa mwisho siku ule ni ujinga, unajua eh. It's not the type. Yaani yeye amefanya kazi na yeye hivyo. Yaani kisema ndo vile nafasi, yani sijui nimfanisha. Ushajua, unajua vitu mbili. Tumbili ni mithili ya nyani, akishaiba nyanya sehemu kinarukaruka kinatafuta sehemu sasa ya kwenda kukimbilia kula. Ndio yeye sana. Mwache arukeruke, kuna nafasi yake, ikifikia hatua atalala tu, atapumzika.
Unahisi hii itaweza ikaleta uoga labda kwa wasanii kuanza kuchukua video vixen wa hapa Bongo? Maana kuna time Diamond alikuwa anachukua video vixen wa nje akawa anamlaumu sana. Unahisi ni sababu kama hizo ambazo anaogopa?
Yaani kweli wasanii wataacha kwa sababu wanaogopa kuokota sungu la tope. Kwa sababu kuna mtu akili yake haina akili, anakuwa anawaza ujinga. Kama unapewa nafasi, na ndio maana hata Diamond yuko na nafasi kubwa sana kwa sababu ya vile anavyojitreat. Unajua kitu kinachoitwa wanasemaje, brand. Brand ni kitu kikubwa sana. Kwa mtu anatengeneza brand yake kwa muda mrefu, na kitu kinavotoka kila mtu anataka kuogopa kuona kile kitu kina ukubwa kiasi gani. Sasa kile kitu sawa kimekuwa kikubwa, na wewe jiweke ukubwa. Sasa unajikuta kila mtu anakuja kwako unaongea ujinga. Mimi, yani mimi sitamani sijui labda maybe kuna bosi pembeni anataka kukudhamini au anataka kukuchukua kuweka kwenye ofisi yake, kwenye kampuni yake, unaongea ujinga, nani atakutaka? Atauponza, achana naye, hana maana.
Na hii ikoje kwa mwanamke mwenzenu, kwa sababu imekuwa kama inamuumiza hivi Kajala?
Mbona unanikausha damu? Inamuumiza vipi yule dada? Ni sister dua ukweli. Inamuumiza mdada ana hela zake, inamuumiza nini?
Kukausha damu.
Wanataka kunikausha damu kwa sababu anajikuta hapa kama anataka kumuongelea huyo nyambicha wa nini sasa mimi? Yeah. Unanichekesha, usinichekeshe bwana. Unanichekesha.
Zuu, mbali na hichi ambacho unakifanya, labda ni kitu gani kingine ambacho unakifanya mbali na hii video vixen, kuigiza nini, mambo ya TikTok, ni kipi ambacho unajishughulisha nacho?
Mimi ni MC. Unaweza kusema MC, mimi ni MC, shughuli yoyote, iwe shughuli ya ubwabwa, shughuli ya mpira, mtoto katoka, msibani, wewe una mtu wa kulia niite. Mimi nafanya shughuli zote. Ukiwa wewe msiba wako umekosekana watu, niambie mimi, nipigie simu moja. Ndio maana wananitaga Zoo, Misu, Zoo Breakfast. Yaani naitwa Zoo Breakfast kwa sababu ni mtu wa haraka available yani. Yani wewe ukiona msiba wako, wewe una mtu wa kulia niite mimi. Ukijiona wewe harusi yako una watu wa kula niite mimi. Wewe sijui wasomba mavi, nipo. Yaani kaka, kazi yoyote nafanya. Yes. Yeah, niko available. I'm very untramplable. Yes.
Sawa, waambie Instagram unapatikana vipi, labda na TikTok, katika mitandao yote ya kijamii.
Mimi napatikana Baby Zoo underscore Instagram hiyo. TikTok unapatikana Baby Zoo, Baby Zoo 875. And Facebook unapatikana Baby Zoo, Baby Zoo, na sasa hivi niko YouTube pia, unaweza kaandika pale Baby Zoo, kuna mambo yangu fulani yanakuja kuja na nini, vipande pande vyangu vya movie harakati, tunajua jua kali, tunabuni mambo mengi. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio hivyo, ndio mimi hapa, ndio hivyo, mtaniona. Kwa mwanaume anayetaka, sitaki mwanaume alopoa kaa ushuzi, aje mwanaume amechangamka. So mwanaume unakuja, yani uje kufumaniwa. Mwanaume ukimbii, mwanaume uje kutongoza jimama la mtu, mwanaume hujui kupigana, mwanaume gani? Nataka mwanaume aliyochangamka. 2023 mwanaume amechangamka.
Wasochangamka wapite hivi.
Hawa sio changamka wapite hivi.
Behind the camera ni Kisingo Grafa ndo ambaye amesababisha mchongo hapa mimi na Baby Zoo, bila kumsahau Emilio Skipinga ndo amesababisha mimi kufika hapa ambapo nimefika mitaa ya Tabata huku, bila kusahau mimi naitwa Skyla Mlaki, tunapatikana Lokoma TV kwa underscore hii kwa upande wa Instagram, bila kusahau YouTube tunapatikana kama Lokoma TV.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.